Mama Khadija sio atumii hivi hivi, kuna madawa ambayo anatumia. Kwa sababu mtu kama mwenye akili yako timamu, huwezi ukatoka eti mapenzi tu ukaje ukaibe hati kwa mama yako ili mradi uuze nyumba hela umpe mwanamke. Kwa sababu mwanamke anaweza ukampelekea zile hela lakini akakugeuka ghafla.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Osam. Osam leo bwana amecharuka sana, sijawahi kukuona ukiwa mkali.
We acha. Osamu kitendo alichonifanyia sijapenda sana ule mtoto.
Ni nini hasa
Yaani nimeenda bwana baada ya kupekua kwenye kabati la baba yake kuchakua chakua, kumbe sikaiba hati bwana. Nimeitafuta ninavyokuambia mtangazaji mpaka navurugwa kwanza. Yaani sielewi nafanyaje.
hati ya nyumba?
Yaani hati ya nyumba. Yaani huyu Mama Khadija. Unajua Mama Khadija kashazoea michezo michafu sana yule mwanamke.
Mchezo gani tena?
Si ndio kama hivyo na aini anawastawishi mwanae kamstawishi mumewe akaibenya hati kwa mama yake.
Wakauza nyumba.
Wakauza nyumba. Na sasa hivi karudi kwa mwanangu. Ila mwanangu mimi hata kama kaichukua hiyo hati, hatofanikiwa kuuza nyumba yangu mimi. Yaani mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu. Yaani nyumba hauzi.
Khadija timu amekuja moto, ameona zile hela zipale za dada, naona dada anakuja huku.
Anataka tena kugeuza kibao kwangu mimi sasa. Yaani anamtuma Osam. Yaani mimi sikubali. Yaani Mama Khadija, kama tabia hizi umezizoea kwangu mimi, yani huwezi kuuza nyumba yangu. Huyo Osamu mwache achukue hiyo hati, lakini nitachokifanya mimi nyumba haiuziki. Yaani Osamu. Yaani sio nisemeje. Yaani
Labda sasa unahisi kweli Osama anaweza kafanya hivyo kwa sababu namuonaga na akili sana, mjanja mjanja, ndio anakoseaga vitu lakini namuonaga kama mjanja mjanja.
mjanja mjanja ndio mwanangu ni mjanja sana. Ila mama Khadija mjanja zaidi ninavyokuambia mtangazaji. Kwa sababu ukikumbuka Mama Khadija sio atumii hivi hivi, kuna madawa ambayo anatumia. Kwa sababu mtu kama mwenye akili yako timamu, huwezi ukatoka eti mapenzi tu ukaje ukaibe hati kwa mama yako ili mradi uuze nyumba hela umpe mwanamke. Kwa sababu mwanamke anaweza ukampelekea zile hela lakini akakugeuka ghafla. Tu unanielewa?
Ndio. Lakini sasa wale si wanaoana hawezi kugeukana.
Nani kasema? Nani Mama Khadija anaolewa na Osam?
Si wanafunga kabisa ndoa. Sasa akishakuwa hapo labda ndo kamtuma kwamba ili wapate mtaji wa biashara.
Hapana. We hamna ndoa. Mimi nishasema hamna ndoa itofanyika. Hamna ndoa. Na kama mwenyewe nadhani ulishuhudia, tumempigia paka babake simu na babake amekataa kata kata. Si unanielewa? Kwa hiyo hiyo ndoa itatokea wapi? Na hata kama ataiforce hiyo ndoa haitodumu. Maana hapo watoto wengine wenye vilango akiambiwa na wazazi wao usifanye hivi, wao wanang'ang'ania, usifanye hivi, wao wanang'ang'ania. Baadaye sasa kikiwakuta kitu ndio anapokumbuka, mama ndio maana alikuwa hataki, ningejua, lakini lishatendeka. Unaona? Kwa hiyo ndio kawaida ya watoto wasiosikia. Na mimi nadili na Mama Khadija. Mimi kama walimchezea Mama Juma, wakae mimi Mama Osam sio Mama Juma.
We.
Mimi Mama Osam, huyo huyo Mama Juma walomchezea.
Walifanikiwa pale lakini.
Walifanikiwa, lakini yule mama inaonekana hiyo ndo kawaida yake.
Wewe hutaki mwenzako awe don dada.
Kwa atafute kwa jasho lake, sio jasho la wenzie. Yeye anajua mimi nyumba nimehangaika vipi mpaka nimeipata ile. Au nimefanya kazi gani? Mpaka yeye atake nyumba iuze apate hela kwa haraka haraka, eti kisa awe tajiri, aweke vibenteni vizuri. Wewe unafikiri Osamu ndo nyumba iuzwe? Ampelekee hela, atamtaka tena, si atamfukuza yule. Kwa sababu yule kashazoea dhulma.
Lakini Osam mwanzo pale si alikuelekeza kwamba yeye ana mipango yake pale kwa Khadija. Mipango ipi hasa alikuwa anasema nayo Osam?
Mipango yake pia alisema mimi ya sasa yeye alikuwa ananigeuza kibao, yani yeye ananiambia Osamu, mama wewe kubali mimi Mama Khadija ni muoe. Kuna vitu ambavyo ninavyovitaka kwa Mama Khadija. Unaona? Kwamba mimi Mama Khadija kanikabidhi hati ya nyumba yake. Ndio alivyonieleza Osamu. Unaona? Kwa hiyo kisha nikabidhi ile hati, mimi nataka tuiuze ile nyumba, alafu amesema tukishaiuza nyumba atachukua zile hela atanikabidhi mimi Osamu. Nikamwambia kweli mwanangu? Akasema mama ndio hilo swala ndio lilokuwepo. Sasa nashangaa anatoka huko anakuja ndani kwangu mimi anasearch, kumbe anachukua hati. Mimi kanidanganya akachukua. Sasa mimi hivyo kwa napekua yani wazo la kusema kama yule anataka hati mle ndani nilikuwepo sina, mimi najua tu ndo kama alivyonidanganya nataka kanzu, nimeongea na baba. Unaona, kumbe sio kanzu. Kashaniharibia kila kitu ninavyokuambia.
We mama ulilizika kwamba Osam akabidhiwe Pesa zile za Mama Khadija alafu akuletee na wewe.
Labda kwa mapenzi tu, mapenzi yao.
Sasa angekuletea na wewe pesa.
Kaamua mkabidhi hela. Mimi ningeletewa ningechukua, sasa mimi nifanyeje? Wewe umegaiwa utakataa?
Labda anakwambia bwana mama, hizi hela mimi bwana nimepiga kule kwa Mama Khadija, Mama Khadija kanipa kimi, nataka nizipige niachane naye. Wewe ungezipokea?
Ah, ningezipokea, si nimeletewa hela. Na yeye si ndo mjinga, kampa mwanamume hela, kamkabidhi mwanamume, si ndo anamcheza. Na mimi ningefurahi tu, haina shida.
Sasa mwisho wa siku nyinyi si ndio mnakuja kwa wajinga.
Ah ah. Si tunawezaje kuwa tuwe wajinga sisi?
Kwa hivyo kama nyumba yenu ikiuzwa,
Mimi nakwambia mtangazaji auze nyumba, nyumba haiuzwi. Mimi ndo ninavyokuambia.
kama hivyo hati tayari imeenda.
Ah, wewe nitapambana, nitaipata tu, nitajua Osamu nitafanya nini mpaka atairudisha hati. Haiendi kule. Na hata kama ikienda lazima itarudishwa kivyo vyote. Hata tutashtakiana, lazima irudi. Hey.
Mama Khadija anaonekana yupo moto. Sasa kama
Sio mtu mzuri yule, yani achana naye, yani kaa naye mbali. Usimkaribishe kwako.
na kwa nini nyinyi hata hizo hati zenyewe mnaziweka sehemu ambayo ni nyeupe tu kwamba kila mtu anafika?
Sio nyeupe kabatini, mtu nimezisweka kabisa, yani nimezilaza zile afu nikapanga nguo. Yani hata sijui yule mtoto kajuaje. Yani sielewi elewi kama kaniotea vile.
Lakini si hata hivyo vitu vingi vya maana watu wanaviweka kabatini, labda ndio maana.
Sasa utaviweka wapi? Zaidi ya kabatini. Kabatini chini ya godoro. Ndio sehemu zetu kubwa.
Nimesikitika sana.
Yaani mimi hata sielewi huyu Osamu anataka kuniweka mimi sehemu gani? Akishaniuzia mimi kibanda changu, mimi nitaenda wapi jamani huyu mtoto eh? Na ndio maana mimi nitapambana zaidi, yani kadri ya uwezo wangu. Mama Khadija ile nyumba asiiuze. Yaani nitahangaika. Yaani huyu mwanamke huyu Mungu atamlani, ana laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu huwezi ukamsawishi mtoto wa mtu akachukue hati auze kibanda chao ambacho kinachowastiri wazazi wake. Hiyo ni laana kubwa sana.
Yeye mwenyewe Mama Khadija anachukulia hilo swala.
Yeye anachukulia poa tu kwa sababu sikashazoea. Kashazoea tabia hiyo. Kwa hiyo anachukulia sawa apate hela mradi aendeleze maisha yake. Sasa sikamuona kama Juma kamkabidhi hela kauza nyumba ya mama yake, kamkabidhi Khadija hela, Khadija hatima yake, na yeye kaenda kumkabidhi mwanamume mwingine. Kuna nini pale kinachoendelea?
Labda Mama Khadija naye anataka atafute kibenteni kingine, sasa hana pesa.
Si ndio hivyo anavyomwambia Osamu tena aenda akamchukua achukue hati wauze, amkabidhi, alafu kutoka hapo Osamu anawekwa pembeni anachukuliwa mwingine, hela anatumia mwingine kama alivyofanya mwanae. Wana akili, yani mama na mtoto wote akili zao hizi mmoja, hamna hata mtoto pata shida aombe msamaha, mama naye chizi, mtoto mwenda azimu.
Mama na mtoto wachunaji.
Wote wadangaji.
Ndio wao unasikiaga nani mkwe wangu uko wapi?
Kumbe hawana lolote, wanafiki tupu.
Kidogo tu mtoto anakuambia ongea na mkweo. Mkwe naye anakuambia baba mimi nakukubali sana.
Kumbe hawana lolote. Matapeli, mafedhuli kabisa ni mama Khadija. Tabia gani? Wewe ushakuwa mtu mzima. Tulia, fanya mambo yako, achana na vidole. Mwanamume wake kamwacha kijijini huko, si kashaachika, kaja huku kufanya balaa tupu, anafanya mabalaa tu na watoto wa wenzie.
Watu wanasema Mama Osam mnamchukia Mama Khadija kwa sababu amekunyima vijola.
Sio kweli, sio kweli. Mimi yani mimi vijola haviniumizi. Kijola kinauzwa bei gani? Mimi sio nimeenda tu nimjaribu huyu mkwe nimpime roho yake ikoje. Lakini sio kwa ajili ya vijola. Mimi vijola bei gani?
Labda ulikuwa huna sasa.
Hapana, sio kweli.
Kwa sababu nasikia uliomba na chai.
Wewe tena sasa mbea. Chai kawaida. Mimi pale kwa mwanangu nimefika, kwa nini sigaiyo chakula nikala? Kwa mimi mgeni nimetoka huko, kwa hiyo niondoke na njaa. Bora kikiwa sina unasema mama leo mimi nimeamka sio vizuri, sielewi mama mkwe wangu, mimi najua. Lakini husemi chochote, umekaa kimya. Tunaongea maneno ya kalaa unamjibu mkweo, simtaki mama Khadija. Nishasema sitaki.
Labda sasa kwa nini usimwambie Osam arudi hapa nyumbani, abaki hapa nyumbani kwanza? Kwa sababu Mama Khadija hata awe na nini hawezi kuja yeye akiwa peke yake, hata awe na hizo hati hawezi kuja. Kwa nini Osam asirudi nyumbani?
Hapa.
Sasa kwa hilo lilonikuta, kwa sababu mimi hapa paka nilikuwa naongea naye mtangazaji, kama unakumbuka. Nilijua tu nilimsema kwa nini umepekua pekua, nilikuwa sijaangalia vizuri. Kwa hiyo baada ya kupromosha nguo vizuri, mimi mwenyewe kuangalia vitu vyangu sijavikuta. Kwa sasa nitajaribu sasa, hata nitamwambia Osamu arudi. Kwanza namwacha mpaka mipango yangu yani mpaka arudi na hati yangu mkononi hapa. Ninachokitaka atarudi, lakini na hati yangu mkononi.
Kuna mambo mazito kweli kweli. Labda sasa hivyo kwa staili labda mnaoendelea wewe na Osam, kwa nini babake asiingilie kati alivalie njuga mwenyewe, yupo busy na kazi kila muda?
Babake anasafiri safiri, babake hapo. Simuona kama vile tumeongea na simu pale kwamba anasema yeye baba kamruhusu achukue kanzu. Unaona, nimeongea na babake anasema baba kaniruhusu nichukue kanzu, baba kaniruhusu kuoa. Nikamwambia kitu kisiwezekana. Mimi baba yako mpaka sasa hivi nimeongea naye kakataa hilo swala na hataki. Na wewe shahidi, tumempigia simu kapokea, kakuhakikishia vitu vyote kwamba yeye hataki mahusiano, yeye hataki kusikia kwamba Osamu anataka kuoa. Halitaki huyo mwanamke, hataki.
Mambo magumu kweli kweli. Baba hataki, mtoto naye analazimisha. Lakini Osam na babake inaonekana kama wanaelewanaga sana, kwa sababu naona hata kuongea kwao wanaongea kawaida.
Yaani wanaelewana, lakini kama kuna kitu kinamkwaza yule baba, mtoto hataki, anamwambia tu mwanangu nakupenda, ila jambo fulani silitaki. Nielewe ninachokwambia.
Temu hii sasa atakubali nyumba yake iuzwe.
We! Na ndio kasema kama hamna hati, yani tutamfanya chochote, hata kumshtaki tutamshtaki mpaka atarudisha. Ndio maana nakwambia hivi, huyo huyo mama Juma ulomchezea, mimi siwezi kukubaliana na hili swala. Mimi sitaki kabisa. Mpaka kiteleka, yani hata mahakamani tutasimama. Kwa sababu tukisema tumwachie tunafika leo ndo bismillah limeuzwa kweli nyumba yetu. Tunaenda sisi kuishi wapi? Na baba mtu kama hivyo unavyomuona hana safiri safiri. Leo mimi nianze tena kwenye nyumba za kupanga. Nyumba za kupanga zilivyokuwa zina matatizo. Na sitaki kupanga mimi.
Hutaki kupanga?
Nyumba kupanga sitaki.
Ndio Osam anataka warudishe.
Sio kweli. Kitu kisichowezekana. Yani sitokubali. Yeah. Hey. Yani umtoto.
Hii tabia ya Mama Khadija kutumatuma hivi watoto kutaka vitu viwezake viuzwe, tuseme ni nini? Ndio anawapiga sana au ni nini?
Amna, wewe ujue tamaa ikizidi. Kwa sababu utamkuta mwingine anatamani vitu vikubwa ambazo yani hana uwezo navyo tuseme. Unaona? Kwa hiyo anatamani vitu sio nini nini, na ndio maana sasa anawarubuni wale watoto wadogo wadogo limradi atimize malengo yake. Si unanielewa? Ehe. Kwa hiyo ndo alivyokuwa Mama Khadija.
Mzito.
Mzito sana. Yani yeye mimi sasa namshangaa. Yeye mbona ya kwake haiuzi? Anataka auze za watoto wenzi, za mama wenzi. Yeye mbona ya kwake haiuzi?
Labda nyie anaona wazembe wazembe ndo kama hivyo.
Hamna. Na ndio maana mimi Osamu alivyoniambia mama, yaani nimepata hati ya nyumba ile, nikasema huyu muoshwa leo na yeye aoshwe.
Ndio.
Sasa kumbe Osamu alikuwa anataka aniingize mimi mkenge nikubali, afu mimi nimsawishi baba yake, nimbembeleze baba yake akubali, afu imadi apate fimba kutuchapia.
Sasa mmemshtukia mapema.
Sasa sisi tushamstukia, na ndio maana nasema alikolala yeye, mimi ndo nikoamkia. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo kitendo anachotaka kunichezea mimi Mama Khadija. Mama Khadija nakwambia umeshachelewa. Hilo swala lako, japo hata kama hati mwanangu sina uhakika kama akakuletea wewe au humu humu ndani kaificha. Sijaa na uthibitisho. Labda anaweza akaichukua akaificha ndani kwake kwenye chumba chake, kwa sababu chumba chake kakifunga. Fungua anatembea nayo yeye mwenyewe. Kama umekakuletea hati yangu utairudisha kidesign, yani kivyovyote tu. Lazima itarudi mikononi mwangu. Mimi sitokubali unifanyie kama ulivyomfanyia Mama Juma na mwanao michezo mliocheza.
Hali ndo kama hiyo, hali mnazidi kuwa ngumu mpenzi mtazamaji. Labda kitu kingine. Hebu mpe maonyo kidogo Osam. Osam anaweza ndakawa naye aelewe. Hebu muonye kwanza.
Osam, mtoto gani wewe ninaokuambia usionisikia? Nishakukataza vitu kibao mwanangu. Mama Khadija huyo anakupa nini Mama Khadija? Sikai kwa raha, siishi kwa amani, nikikaa nawaza kwa ajili ya Mama Khadija. Mama Khadija kama nani Osam? Sasa unalolitaka utalipata. Kwa sababu nyinyi watoto hamsikii. Mzazi akikwambia kitu umsikilizi. Unamsikiliza, yani anasikiliza sana Mama Khadija, anamsikiliza sana Mama Khadija kushinda mimi mama yake. Kama kuongea naongea sana, lakini mtoto hanielewi. Sasa yani sisemi sana.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.